Lakini wale ambao tutasema kwamba akipata mimba rudi shuleni, kuna kitu ambacho kwanza atakuwa amejifunza kwamba kosa nililofanya mara ya kwanza siwezi tena kufanya kosa lingine. Na hii imetokea kwamba mwanzoni kwenye ile MEMKWA, akasema MEMKWA imeokoa vijana wengi ambao sasa hivi wale ndio viongozi wa sasa ambao wako kwenye idara zetu. Wengi wamepitia MEMKWA na wamesoma, na hii kupitia hii tena mfumo hii ni kama ile mwendelezo wa MEMKWA tu kwamba wale watoto wa kike wasipoteze nafasi zao, wakijifungua warudi shuleni. Mimi kwanza nashangilia kwamba serikali imefikiria kitu cha msingi na cha maana sana kwa swala hilo, kwa sababu watoto wengi wanabaki hawana shughuli yoyote mtaani, lakini wakisoma wapo ambao waliacha shule kwa bahati mbaya, wengine wazazi wao hawana uwezo, lakini wakirudishwa shuleni kwa mfumo wa sasa hivi ambao elimu bure, wanaweza kawa wamefanikiwa na baadaye wakawa viongozi. Naomba tu hilo, mimi kama mimi naishukuru serikali iwarudishe watoto walio ambao hawakupata elimu waende shuleni, aliyepata mimba, aliyeacha shule kwa bahati mbaya, wote warudi shuleni tu. Wale watoto wa kike waliopata mimba sio kwamba walitegemea kwamba walikuwa wanahitaji kupata mimba, zile zinaitwa bahati mbaya, na kuna kitu ambacho na wenyewe wamejutia kwamba kupata mimba, mtoto wa kike anategemea kabisa mimi nataka kupata mimba nizae. Sio kweli, wanapata mimba kwa bahati mbaya, kwamba aidha walikuwa wanajaribisha ndio maana ikatokea nini mimba. Na watoto wengine wengi, karibu wengi, utakuta siku moja ile anayojaribisha na hapo hapo kupata nini mimba. Kwa hiyo mimi naona tu kwamba hizi zana potofu kwamba sijui watatengeneza kitu kingine ambacho wengine watajifunza, sio kweli.
Wahusika wenyewe wanasemaje, lakini pia wewe mwenyewe kwa maoni yako unaweza ukatoa maoni ya kuona pengine hili jambo ni hatarishi kwa watu, lakini pia hili jambo linaweza kuleta madhara makubwa sana. Ndio hofu kubwa sana wa Tanzania. Hata wanakela sasa ukimuuliza mtu mmoja mmoja kwa haraka haraka anaweza kujibu swali kwamba bwana, hili jambo pengine maybe linaweza kaa linaleta matokeo pengine labda hasi, kwa sababu kumrudisha binti labda kurudi shuleni akiwa baada ameshajifungua na amerudi shule, pengine huweza linaweza kuleta taswira tofauti kwa wale ambao wapo shuleni, kwamba anaweza kaona pengine labda hili jambo anaweza nikapata mimba nikazaa nikarudi shule. Lakini ukirudi katika uhalisia, serikali haijatizama tu hicho kitu, kwa sababu imeshagundua kwamba pamoja na watoto kuwa wamepata mimba na wamebaki mtaani, hakuna faida yoyote ambayo serikali imepata. Lakini kimsingi unapokuwa umempa nafasi ya pili mtoto ambaye ameshakuwa amezaa au ameshajifungua na kurudi shule, unampa mazingira mengine ya pili, kwa sababu kuna wakati mwingine hizi mimba sio mimba zote ambazo watoto waliopata mimba waliipata kwa kufurahia kwamba labda wamefanya tu ngono kiharaka. Kuna watu wameshawishiwa kwenye viwango ambavyo hata mtoto mwenyewe, hata mtoto wako tu.